Mkusanyiko huu katika kila hali hatuupendi, lakini hatuna budi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshatupangia kwamba iko siku duniani tutaondoka. Kwa hivyo tuko katika mkusanyiko ambao sio kipenzi kwetu. Ndugu zangu, kabla ya kuzungumza chochote, nichukue fursa hii kutoa pole nyingi sana kwa wafiwa na kuwaombea Mwenyezi Mungu awape subira na awape nguvu. Na vile vile nimuombe Mwenyezi Mungu ampe maghfira na rehma kipenzi chetu, mama yetu, bibi yetu, amfanyie safari yake hii ya mwisho kuondoka duniani iwe safari nzuri na safari ya kuelekea mahali palipokuwa bora kabisa, ambapo si pengine bali ni peponi inshallah. Tupo katika mkusanyiko ambao unafanyika kwa falsafa ya kiungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba ameumba uhai na umauti ili aweze kututahini na kujua yupi aliyekuwa bora miongoni mwetu. Kwa hivyo yale yanayotokea kwamba tunakuwa hai na iko siku tunafariki, yote yanapita katika falsafatul ilahia, falsafa ya kiungu, ambayo falsafa hiyo ni kutufanya sisi binadamu tuwe hai, tunapewa uhai, na baadaye pia kutuondosha uhai wetu tuweze kufariki. Sasa kama falsafa ya kimungu iko hivyo, nini ambalo linapaswa sisi tulifanye? Linalopaswa tulifanye sisi ni kwamba pale tunapokuwa hai tufanye maandalizi yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya hili la kuondoka duniani litakapotokea, basi tuwe tumejiandalia safari ambayo mbele itatupeleka mahali palipokuwa bora na pazuri, ambapo si pengine bali ni peponi. Tunapoishi duniani tuweze kuwa watu wacha Mungu wenye kufanya ibada kadri ambavyo Mwenyezi Mungu anataka sisi tufanye ibada, wenye kumsifia na kumtukuza Mwenyezi Mungu kadri ambavyo Mwenyezi Mungu anataka tufanye hivyo. Tuwe ni watu wenye kuishi tukiwa wenye maadili mema. Tuwe ni watu wenye kuishi tukiwa na upendo baina yetu. Tuwe ni watu ambao tukiwa hatuna ubaya baina yetu, hatudhulumiani baina yetu, hatufanyiani mabaya ya magomvi ya kuuana na vinginevyo, na tusiwe ni watu wafasidi na wezi. Katika kufanya hayo ni kwamba tutakuwa katika maandalizi mazuri mpaka hadi pale ambapo safari itakapofika, basi safari yetu inakuwa tumeiandaa vizuri. Ndugu zangu, katika hadithi niliyoanza nayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anatuambia yule anahitaji maono au mawaidha, basi umauti unamtosha. Umauti jinsi ulivyo, basi ni makatazo tosha. Ni makatazo, ni jambo la kutuonyesha kwamba mmoja wetu ametangulia, lakini na sisi tutafariki. Kifo kipo. Na kama hivyo ndivyo, basi hakuna shaka yoyote kwamba sasa tunapewa angalizo kwamba tujiandae na sisi kwamba iko siku tutafariki. Na kama iko siku tutafariki, basi hayo mema na mazuri niliyozungumza tuishi tukijipamba nayo, tuishi tukiyafanya hayo, ili safari yetu itakapofika isiwe safari ya majuto, isiwe safari ya kutupa matatizo, kwa sababu matatizo na magumu yanaanzia kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kaburi linakuwa ima bustani miongoni mwa mabustani ya peponi au linakuwa shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Hivyo hata kama siku ya kiyama bado, basi kuna mazito ambayo yanaweza yakawepo pale kaburini, ambapo mtu atakuwa hakuishi ipasavyo katika mwenendo ambao Mwenyezi Mungu anautaka duniani. Lakini kaburi pia linaweza kuwa bustani kwa mtu pale ambapo alikuwa ameishi vizuri katika mfumo na mwenendo ambao Mwenyezi Mungu anauhitaji mwanadamu auishi. Ndugu zangu, sote kwa pamoja, iwe Muislamu iwe Mkristo, Mungu amebainisha wazi kwamba kullu nafsin dhaikatul maut, kwamba nafsi yote itaonja mauti. Leo hii bibi yetu, mama yetu Muislamu amefariki, lakini hata ambaye sio Muislamu, Mkristo naye anafariki. Binadamu yoyote lazima ataiacha dunia na atakwenda kwa yule ambaye ndio alimleta duniani na alimuumba. Sasa kama safari hiyo ipo, safari ni nzito, ni ngumu, na safari imewekewa miongozo yake, tujiandae kwa miongozo hiyo. Tusibweteke na dunia, tusijisahau kujiona kwamba sisi tutaishi milele au sisi hatutafariki, kama vile mpendwa wetu leo hii alivyofariki na tunamwandalia safari yake ya mwisho ya kuondoka hapa duniani. Iko siku na sisi tutafariki, hivyo tujiandae. Nafsi yoyote ile iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu, iwe mwanadamu, iwe mdudu, iwe mnyama, chochote kile, lazima kitakwenda tu, Itaonja umauti, na vyovyote vile vilivyokuwepo duniani lazima iko siku vitaangamia. Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila chochote kilichokuwepo duniani kitakuja kuangamia, isipokuwa dhati ya Mwenyezi Mungu ndiyo itakayobaki. Mwenye kubaki atakuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Vyote, iwe majengo, iwe chochote kile. Hata kama mtu utakuwa unaishi duniani, Mungu amekupa ruzuku, amekuruzuku, kakupa utajiri, kakupa mambo chungu mzima. Una majengo ya ghorofa 50, ghorofa 20, 30, una magari chungu mzima, lakini jua kwamba hivyo vyote iko siku vitakuja kuangamia, na hivyo vyote havitakusaidia zaidi ya wewe kumcha Mwenyezi Mungu ipasavyo. Ndugu zangu, ya kuyazungumza juu ya ukumbusho wa kukumbushana kuhusu mauti ni mengi mno, kama ambavyo kadhi ametoka kuzungumza hapa kwamba umauti ni sehemu ya mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lingine la kukumbushana kama alivyogusia kadhi vile vile ni kwamba sasa wenzetu wameondoka, sisi tuliobaki nyuma la kufanya kwake ni mara kwa mara kumwombea dua. Mtume ametuongoza kwamba watoto wema wamwombee mzazi wao, lakini jambo lile huwa ni shamil, haigusii kwamba mtoto aliyezaliwa na yule aliyefariki peke yake. Watoto wengine wowote, binadamu wengine, kwa wema na uzuri, tuwe tukiishi tukiwaombea wapendwa wetu wenzetu waliotutangulia kwenda mbele ya haki. Hilo ni jambo jema, kwa sababu wenzetu hawana fursa ya kufanya hivyo. Nikiendelea kuyazungumza hayo, kiongozi wetu wa kisiasa amegusia hapa juu ya kuwepo kwa sensa. Kwa hivyo na mimi pia nikichukua upande wa pili kama kiongozi wa kijamii, naomba tukumbushane pia kuna swala la sensa litakuwepo, tushiriki katika sensa, kwa sababu sensa ni kwa maendeleo ya nchi yetu na maendeleo yote kwa pamoja. Na dini zetu, kwa mfano sisi moja kwa moja kwa upande wetu wa Kiislamu hakuna tatizo katika hilo. Kwa hivyo tushiriki ili tusije tukaikosoa serikali kwamba haileti maendeleo mazuri, maendeleo yapasayo, wakati sisi wenyewe ndio hatukushiriki katika sensa, kwa sababu panaweza pakawa mahali panahitaji huduma ya watu 100, lakini waliohesabiwa ni watu 20 au 10. Kwa hivyo itakuja huduma ya watu 20 au 10, alafu wale wengine watakosa, tutailaumu serikali, lakini sisi wananchi hatushiriki katika swala hilo muhimu la sensa. Baada ya kuyasema hayo, nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu amfanyie kila wepesi mama yetu, amfanyie kaburi lake liwe bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, amfufue pamoja na waja wake wema siku atakayotufufua siku ya Kiyama. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.